Tuelekee huko mkoani Mwanza na kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mwanza limetoa tamko kumpongeza Rais John Magufuli kwa uongozi wake madhubuti wa kusimamia rasilimali za taifa kufuatia uamuzi aliochukua dhidi ya wale wote walioguswa na ripoti ya kamati zilizoundwa kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite na almasi nchini. Mengi zaidi anayo mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Akiwasilisha tamko hilo jijini Mwanza, katibu wa UVCCM mkoa wa Mwanza Mariam Emily amesema umoja huo una imani kubwa na uwezo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kuliongoza taifa na kwamba uamuzi huo unatoa mwelekeo wa chama na taifa kwa ujumla.
Tunatoa tamko hili kwa ajili ya kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna inavyofanya kazi zake kwa umahiri na uweledi mkubwa katika kusimamia rasilimali za nchi yetu kupitia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa tamko hili kwa kupongeza kazi kubwa walioifanya kamati iliyoteuliwa na Bunge ambayo amekabidhiwa juzi Mheshimiwa Rais, lakini kwa uwezo wake mkubwa aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu ameweza kuchukua hatua kwa wale wote walioonekana wameguswa na tatizo hili, na kwa maamuzi yale sisi Umoja wa Vijana wa Baraza Kuu tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani kubwa sana na uwezo anaofanya na kazi zake anazoendelea kuzifanya. Kazi hizi zinaonyesha dira na mwelekeo wa chama chetu pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa yote yanayoendelea kufanywa, na hii ndiyo watu wa Tanzania wanavyohitaji. Kwa hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yako uliyoiunda kwa yote mnayoyasimamia.
Kamati mbili za bunge zilizoundwa kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite na almasi zimependekeza kuchukuliwa hatua kali dhidi ya wale wote waliotajwa kuhusika na kuliingizia taifa hasara, ikiwa ni pamoja na kupitiwa upya kwa mikataba ya uchimbaji wa madini hayo kwa kuwa imetawaliwa na rushwa na udanganyifu mkubwa. Tayari Rais Dr. John Pombe Magufuli ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuanza uchunguzi dhidi ya wale wote waliotajwa katika ripoti za kamati hizo. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.